Ni kanisa la nyumbani litukusanya na kulitafakari neno la Mungu. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Tumsifu Yesu Kristu. Mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Jumuiya Kuu. Ni kipindi ambacho sisi waumini wa Katoliki tunakutana kwa nia ya kushirikishana neno la Mungu na kujengana kiimani na pia kushirikishana maneno yanayotuhusu sisi kama wananchi wazalendo. Ungana nami kila siku ya Jumapili alasiri hapa Capuchin TV katika kipindi chetu cha Jumuiya Kuu. Kwa vile tunawashirikisha Wakristo wengi kutoka sehemu mbalimbali, hii yetu hapa ni Jumuiya Kuu ya Mtakatifu Padri Pio. Mimi ni ndugu Nicholas Osuka wa shirika la Wafransisko wa Kapuchini. Karibu twende jumuiya.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Katika sehemu yetu ya kwanza, ikiwa leo ni Jumapili ya tatu ya kipindi cha Kwaresma, tunaendelea na tafakari ya ujumbe wa kampeni ya Kwaresma ulioandaliwa na Tume ya Haki na Amani ya Baraza la Maaskofu wa Katoliki hapa nchini. Kwa mara nyingine tena tunamkaribisha Padri Manuel Ngugi aweze kutuongoza katika tafakari yetu ya leo. Padri Manuel Ngugi ndiye mwenyekiti wa Tume ya Haki na Amani katika Jimbo Kuu la Nairobi. Pia ni paroko wa parokia ya Mtakatifu Martin de Porres, Karuri Banana. Karibu Padri.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Nafurahi sana tunapoendelea kuzungumzia mambo haya kuhusu kipindi hiki cha Kwaresima, tunapoendelea kutafakari kuhusu maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na haswa mateso yake ili tuweze kuokolewa. Na katika juma letu la tatu tunazungumzia swala kuhusu vijana na maendeleo. Hatuna budi kuzungumzia jambo hili na ni maana sana tunapozungumzia kuhusu vijana wetu ambao kwa wakati huu wanalia kwa sababu hawana ajira, na ni jukumu la kila mmoja wetu kama Wakenya, kama kanisa, kama wazazi na vikundi vinginevyo kuwasaidia hawa vijana wetu ili waweze kujimudu katika maisha yao ya kila siku. Na haswa kuna mahali ambapo vijana wetu wanaweza kupata nafasi au vyuo vikuu au vyuo vya ufundi ambavyo vinaweza kuwasaidia vijana wetu kuweza kujiendeleza na ili katika maisha ya baadaye waweze kupata ajira na ndiposa waweze kuendelea kushiriki katika ujenzi wa taifa letu, wakiendeleza amani na umoja miongoni mwao. Na ndiposa ni vizuri kujiuliza, sisi kama Wakristo, mimi nikiwa padre, nina vijana mahali hapa petu, ndio tunao, wengine wamesoma na hata wamehitimu katika vyuo mbalimbali, lakini kila mara wanalia hawana nafasi ya ajira, hawana kazi. Na kwa hivyo ni vizuri kujiuliza, katika kutenda, mimi kama padre au wewe kama Mkristo au mtu yote Mkenya, kutenda jambo la kwanza, tuna miradi gani ya kuwasaidia vijana waweze kujimudu katika maishani mwao? Pili, twawezaje kutumia teknolojia kuleta ufanisi na maendeleo kwa vijana, na hasa wakati huu? Kwa mfano, tuna mambo ambayo tunaita M-Pesa au M-Shwari, waweza kujimudu katika sekta hiyo, wajiendeleze katika maishani mwao. Tatu, tuwaweza kuwasaidia vijana wetu ili waweze kujitegemea, wache kuwategemea wazazi, kwa sababu hawa vijana ndio watasema ndio viongozi wake wa kesho. Na la nne, tuweza kuwashirikisha vijana katika masuala gani ya kanisa na jamii. Katika kanisa, hawa vijana wetu katika jumuiya vyetu, vikundi vya mbalimbali vya imani, tuweza kuwashirikisha namna gani Ili waweze pia kujimudu na kuna kwamba pia ni wa muhimu katika maishani mwao, ili tuwasaidie kuamua au kuwa na maazimio yanayowasaidia kushiriki katika ujenzi wa imani yao, maendeleo ya imani yao na mambo mengineo. Na hasa katika jamii, ni nini hasa jamii inaweza kuwafanyia ili katika vijiji vyao au katika kaunti zao, nini hicho waweza kusaidiwa na serikali na waweze pia kujimudu, na ili matendo yao na maisha yao yaweze ni kuwasaidia na kuwasaidia vijana wenzao katika maisha ya baadaye. Kwa hivyo mimi nawaombeni, tuwaombeeni vijana, tuwasaidie kwa hii katika hali na mali, kile ambacho anaweza kujitolea kama Mkristo katika parokia, katika jumuiya nilivyosema, au mahala kwinginepo katika maisha ya jamii, tuone ya kwamba hawa vijana basi mwasaidia naweza kujiendeleza na kukua katika maadili mema, na haswa niseme neno hili, maadili mema. Wanafanya kazi yoyote, kazi hiyo iandamane na maadili mema kama vile Kristo ametufundisha katika kanisa takatifu. Mungu awabariki.
Tunakushukuru Padri Ngugi kwa kutuongoza katika tafakari yetu ya leo. Mpenzi mtazamaji, tunapoendelea katika sehemu yetu ya pili ambapo tunatafakari kuhusu historia ya mtakatifu au somo wa jumuiya yetu, tunamkaribisha Bi Jane Rose Njoki aweze kutuongoza katika historia fupi kuhusu somo wa jumuiya yao ya Our Lady of Assumption. Karibu Bi Jane Rose.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Kwa majina naitwa Jane Rose Njoki. Niko katika parokia ya Mtakatifu Francisco Asisi Ruiru. Jumuiya yangu ni Our Lady of Assumption. Jumuiya hii ilianzishwa mnamo mwaka 1980. Ilianzishwa na kina mama ambao walilidhamini sana jina lake Maria na majukumu ya Maria katika kanisa Katoliki. Ndiposa wakaita jumuiya Our Lady of Assumption. Sisi husherehekea sikukuu ya jumuiya tukikumbuka kupalizwa kwake Bikira Maria mbinguni, ambapo huwa mwezi wa 8 tarehe 15. Sisi hukutana kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili hadi saa 10. Kiini hasa cha kukutana huwa kusali rozari kwa pamoja na kutafakari Biblia. Tuko jumla ya familia kama 20, idadi ya Wakristo kama 35 hivi. Tuna watoto wapatao watoto 15 ambao wako katika PMC kanisani.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Jumuiya yetu sisi huwa na ratiba ya mwaka ambao tunaipanga tukifuata kalenda ya kanisa. Kuna wakati ambapo tunaenda seminars, wakati mwingine tunaenda katika nyumba za wazee kuwatembelea ambao ni wazee, tunaenda mahospitalini kutembelea wagonjwa, na kuna wakati pia tunatembelea watoto ambao hawana wazazi. Kila mwaka hubatiza watoto mara 3. Baada ya kila mwezi wa 4 huwa na ubatizo kanisani, na sisi huwa tunabatiza wakati huo, hasa wale watoto ambao ni wachanga katika jumuiya. Tuseme kwa jumla mwaka moja tunaweza batiza watoto kama 6. Tunao viongozi katika jumuiya. Tunaye chairlady, mwenyekiti, anaitwa Anastasia Makoha. Mimi ni mdogo wake, nafahamika kama Jane Rose Njoki. Treasurer wetu anajulikana kama Jane Nyambura, ambaye anahusika kwa liturgy anajulikana kama Jane Muthe. Katibu wetu ni Pauline Wamboi. Na tunaye mtoto ambaye amesimamia watoto wale wengine wote, anajulikana kama Rolin Achieng. Jumuiya yetu wamama ni wengi, wamama wamepata kitu kaa 20 hivi, Wanaume kama 10. Watoto tunao watoto kaa 15. Jumuiya yetu huwa tunahudumu kanisani kulingana na ratiba ya kanisa. Labda kwa mwaka moja huwa tunahudumia kanisa mara kama 4. Jumuiya yetu tunao viongozi wa kanisa kama mimi hapa, nashughulika sana kanisani kwa matangazo na katika miradi mbalimbali za kanisa, kupanga vile ambavyo mambo yanaendelea.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Tunazo familia 20, lakini familia kama 10 hivi wamefunga ndoa rasmi kanisani. Jumuiya yetu kwa vile tuko katika parokia kuu, tunawakaribisha wageni kila mara, kwa sababu mahala ambapo tunapoishi ni kama katikati center ya kanisa. Wageni wengi huwa wanatembelea mahali hapo. Kila mara tuna wageni na wengine huondoka kwa sababu hao hufanya kazi katika factories. Tunao wakina shosho kwa jumuiya, hasa tuna shosho Martha Njeri ambaye ndiye mwanzilishi wa jumuiya hii, na kunaye mwingine naitwa shosho Wakong'o. Hao ni wale wakongwe ambao tuko nao katika jumuiya yetu, na tunajivunia sana kwa sababu tumesoma mengi kutoka kwao. Ningependa kuambia ambao hawako katika jumuiya, hii ni mahali ambapo tunasali kwa pamoja na inafungua Ukristo wa mtu. Kwa yule ambaye hayuko katika jumuiya kanisani, pia ni vingumu sana kufahamika. Jumuiya ni ndogo na tunaanza katika jumuiya tukielekea kanisani.
Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Hapo ndipo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Jumuiya Kuu hapa Capuchin TV. Ungana nasi pia Jumapili ijayo muda kama wa leo ili tuweze kushiriki pamoja katika Jumuiya Kuu. Salamu zetu ziwaendee Wakristo wote ambao hawajajiunga na jumuiya ndogo iliyo karibu nao, tukiwahimiza waweze kujiunga na jumuiya ndogo kwa maana ni muhimu katika kushirikishana neno la Mungu. Nyote tunawapenda. Mkristo, kumbuka kuhudhuria jumuiya, kupenda jumuiya, kujenga jumuiya. Ni mimi wako ndugu Nicholas Osuka wa shirika la ndugu wa Francisco wa Kapuchini. Mungu akubariki.
Ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Jumuiya ndogo ndogo ni kanisa la nyumbani, litakusanya na kulitafakari neno la Mungu. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali. Tusali pamoja na kusaidiana katika shida mbalimbali.
Tuwapo pamoja tunaonyesha umoja na mapendo, kama mitume wa zamani walivyokaa pamoja. Tuwapo pamoja tunaonyesha umoja na mapendo, kama mitume wa zamani walivyokaa.